Inna min ajmal arzak, Rizki iliyokuwa nzuri ambayo mtu anatakiwa amshukuru sana Allah, sakinati ruh, ni utulivu wa nafsi yake. Ndio maana utawakuta watu anaweza akawa na nyumba, ana magari, anaweza akawa anajua atakula miaka 20 mbele, hajali, lakini mtu yule hana utulivu wa nafsi yake, anapatika, hajui atashike nini aache nini, na mali iko nayo, kakosa utulivu wa nafsi. Ya pili ambayo riziki anatakiwa mtu amshukuru sana Allah, nuru la akli, kuwa na akili ambayo ya upambanuzi. Hii peke yake ni riziki kubwa, unatakiwa umshukuru Allah. Ukiangalia unaweza kuona watu wengine kama wenda wazimu tu, lakini wewe una uwezo wa kupambanua jambo. Mshukuru Allah, sema alhamdulillah. Wa sihhatil jasad, kuwa na afya iliyokuwa nzuri, si mtu wa kumeza vidonge, unatembea unafanya kazi zako, mshukuru Allah. Hii neema na ni riziki iliyokuwa kubwa. Wa salamatul fikri, na Allah akakusalimisha na mawazo mabaya, ni neema hii. Je, unajua hii riziki ambayo Allah akakuruzuku? Wa da'watul um, dua ya kheri ya mama yako. Mama yako kusema, ewe Allah, mbariki kijana wangu, muongoze kijana wangu, mkinge mwanangu. Hiyo riziki wewe unaijua, hiyo ni bora kushinda aseti zote unaozimiliki wewe katika ulimwengu huu, isipokuwa dawa ya mama yako ni aula na ni bora kwako wewe. Hiyo ni riziki, unaijua riziki hiyo wewe. Wa atful ab, mapenzi ya baba kwa kijana wake ni riziki iliyokuwa kubwa. Je, riziki hii wewe unayo? Na vile vile kupata ndugu aliyekuwa mwema, sio ndugu mwenye kula visogo, ndugu aliyekuwa mwema anayekutakia mafanikio, sio ndugu aliyejaa husda na wewe, ndugu wa kweli, ndugu anayemcha Allah ni riziki kubwa. Rafiki sadiq, rafiki mwema. Bahati mbaya tuna marafiki muzawwar, marafiki feki wanaotuzunguka katika maisha yetu. Tamaa yao ni dunia na mali, sio marafiki ambao wana hofu na Allah, wanajua watakufa. Marafiki waliojaa kibri, marafiki waliojaa husda, marafiki waliojaa roho mbaya, marafiki ambaye ukikanyaga kwenye unyayo anatamani uteleze uanguke, ndio waliojaa katika mgongo wake. Ukiruzukiwa ukawa una rafiki uliyekuwa mwema anayekwambia ndugu yangu mche Allah, muogope Allah, ndugu yangu tufanye kheri kwa ajili ya Allah, twende katika harakati vijijini, tuchangishe, tukajenge kisima. Huu rafiki mkamate, anaweza kuambia hilo fanya sivyo jema, fanya zuri hili, mkamatie kwa magego. Hiyo ni riziki. Wa zauji au zauja, riziki min Allah. Kupata mume mwema au mke mwema ni riziki. Wako wangapi leo anatoka kazini saa 10 lakini anakwenda nyumbani saa 5:30 usiku. Anajua nikifika ni balaa, sina utulivu. Ili ufanikiwe yote haya, dawa yake ni moja tu, fafiru ila Allah, elekea, kimbilia kwa Allah. Allah ndiye mwenye kuruzuku, Allah ndiye mwenye nguvu aliyekuwa madhubuti. Taka msaada kwa Allah, wallahi dunia ila la